Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Ya, anaitwa Osda Bravo Sochi Mtumbaye, askari moja kutoka Dar es Salaam, Indo PTV Tanzania. Bwana, endelea kusubscribe, endelea kucomment hapo kupata notification yote. Bwana, leo hapo bwana nipo na watu wenye mashamba yao mjini sasa hivi. Asma, mambo shwari kabisa.
Poa. Shwari.
Bwana, shamba linapumua.
Inapumua, uhai upo.
Bwana, pale nyumba ya staili gani inatoka kila ukimove yani?
Kila nikiangalia kuna nyumba fulani hivi ramani yake unajua kuna ramani kali inakuja pale. Yaani unajua kwamba hii nyumba ni ya Asma.
Kabisa.
Kabisa.
Vipi hela benki ishaanza pungua pungua?
Kupungua. Lazima ipungue, si matumizi yapo jamani kila siku.
Mtu kaniambia oh, Asma anaonekana na gari siku hizi mjini. Asma mara ile ile ndo ile ile hela itajenga kweli.
Inaonekana na gari.
Bwana, walimwengu wabaya.
Hiyo gari kwanza unanunua shilingi ngapi na kwa hela gani ambapo umeshindana ukapata ukanunua gari?
Ilikuwa nilipata shilingi ngapi usimshinde kununua gari Asma?
Hiyo siri yangu sasa. Kwa sababu mimi sikupata hela. Mimi sikupata, mimi nimepata kiwanja pamoja na ajira.
Na ajira.
Kwa hiyo sasa hiyo ajira mimi ndio inanipatia pesa ya kwanza kusimamisha kinatakiwa kusimamishwa mjengo wa Tanzania, sio kafikiria vibaya.
Nafikiria nini sasa?
Sema kitu tu kitu. Awe kitu tumwachie Zula huko.
Bwana, wewe unaiona wapi komedi yako?
Hakuna kitu kizuri kama kitu unakipenda kukifanya kuliko kile ambacho umeambiwa tufanye bwana, unaonekana una mfananio na hicho kitu. Comedy ya kwangu mwaka 2022 safari ndo tumeianza. Yaani hapa kama vile kumekucha. Kwa hiyo tutatetereka, lakini sidhani kama tutaanguka kiivo. Kwa 2022 safari ndo imeanza na comedy itaenda kuwa kubwa sana. Yaani itafika mahala comedy ya Tanzania hamuilinganishi na comedy labda ya simu nyingine, yaani mtakuwa mnaziweka sawa. Yes.
Unaamini kwa nini wewe ni mshindi namba 4 kwanza tuanzie?
Kwa sababu ni stahili kuwa mshindi namba 4.
Ukustahili kuwa namba 1 unavyodhani?
Hapana. Kwa leo stahili kuwa namba 1, yale ni mashindano. Kwa nini wengine walitoka? Yale ni mashindano, takiwa apatikane wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mashindano aga ni bahati. Kwa mpaka kuwa namba 4 nilistahili kuwa pale kulingana na kile ambacho nilikifanya siku ile pale Mlimani City.
Uliaga vizuri nyumbani.
Mimi sasa nikwambie kitu ambacho hujui. Mimi mpaka mashindano yanaanza, mimi nyumbani hawajui.
We.
Mama hajui, yani hakuna aliyekuwa anajua, alikuwa anajua dada yangu. Na yes, alikuwa anajua dada yangu mmoja tu. Ndio alikuwa anajua kwamba bwana huyu yuko kwenye mashindano. Lakini alikuwa hajui mashindano ni ya nini. Kwa hiyo wazazi wangu mimi mpaka ile siku ya finali inafika, ndo wanaambiwa bwana leo ndo finali. Finali ya nini? Kuna mashindano, mashindano gani? Hayashindana nini? Hivyo. Kwa mpaka mashindano yanaisha, natulia, kila kitu kimeshakuwa sawa. Ndo nawaambia ilikuwa hivi, tena nafanya kuonyesha kwenye simu, mimi ndo huyu nilikuwa nafanya hivi na hivi. Kwa mpaka hapo wazazi wangu walikuwa hawajui.
Bwana, aligundua kama wewe una talent ya kusimama kwenye stage na kufanya watu wacheke, yani wacheke mpaka wajisahau.
Mtu agundue talent. Talent kwanza unajigundua wewe mwenyewe kwamba mimi nataka kufanya kitu fulani. Maana nakwambia ukitaka kuambia watu wewe unafanania ukifanya kitu, wewe unafaa kuwa mchekeshaji, tayari wamekuambia watu. Ila ukishajua ni wewe kwamba mimi nafaa kuwa mchekeshaji. Mimi nadhani kipaji cha uchekeshaji nilikigundua mimi mwenyewe. Sasa unakaa na wenzako mnaongea nini wanacheka, hivyo yani. Kwa kipaji cha uchekeshaji nimekigundua mimi mwenyewe. Wengine ni kunipa support.
Wale chawa chawa wale bado hawajaanza kutembelea upepo.
Kutembea chawa aina gani sasa? Unajua kuna chawa aina mbili. Kuna chawa anayesifia kitu, kuna chawa anayejiweka karibu na wewe ili apate kitu kupitia wewe.
Wewe unadhani chawa gani anakuganda ganda sana?
Mimi sina chawa kwanza walo. Chawa, si chawa sasa hivi. Nitawapata, sina fight. Atakuja.
Na mjini una jina.
Ndio tunajitahidi ili iwe, yes. Tunajitahidi iwe kubwa kubwa kidogo, hatujafikia ule ukubwa ule kusema kwamba bwana yeye ndo mimi babu. Tunakuja.
Kuna mtu aliniambia siku ya kwanza unapiga picha na Diamond pale ofisini Wasafi, ulikuwa unatetemeka hata kumsogelea. So picha ya kwanza kuiposti pia kwenye akaunti yako.
Kwa sababu aliniambia ni post. Yes. Na sasa ukiniambia eti nilitetemeka, kwani yule ni nani? Si ni mtu. Diamond ni mtu kama watu wengine. Sasa fungu kwambie kitu. Mimi yani kwanza tuliambiwa Anataka tunataka kuonana naye. Yaani like kwamba ni kama vile nimemzoea. Sasa I don't know kwa sababu hiyo mihemuko mimi sina, sijui.
We.
Lakini mpaka tunafika tunakutana na boss mwenyewe pale. Kawaida yani anakuuliza kitu unajibu, iko hivi. So sema kutetemeka jamani, kutetemeka.
Utakumbuka unatetemeka jasho. Nasikia ukaenda kufanya makeup.
Makeup jamani, makeup sasa mimi makeup nimefanya siku moja tena, ile siku yenyewe ya finali ndio nimepigwa makeup basi, sija kupaga kupika. Usha kuna nani ma makeup mimi.
Kwanza nashangaa siku hiyo au photography yule ndo kakutoa makeup hii.
Ndio ile siku. Nani? Jamani mimi sija kupiga hata na makeup, afu nilikuwa ponomo. Alafu iko siku ya birthday yake, kwa hiyo tuko around pale. Yes. Kutetemeka tena.
Wacha. Hivi mnapigana simu na washikaji wa zamani wale, walikuwa na washikaji fulani ambao walikuwa wanakuwa nayo miayusho. Hivi sasa simu zinaita sasa hivi.
Sasa nikwambie kitu, hakuna kitu kizuri kama TV ndugu yangu. Nikwambie TV. Yaani mtu akiona kwenye TV siku ya kwanza akiona mara yapi? Kwa sababu mashindano yalikuwa yanaenda, tunaonekana, tunaenda, tunaonekana. Kwa mtu, huyu nani? Huyu si Asma. Kwa nini urafiki uishe? Na naongea na watu wangu kawaida. Hakuna mtu ambaye amefuta namba yake, hakuna kwa nafuta namba kwa kipi ambacho ninacho mpaka eti nifute namba ya mtu fulani au kwa level gani ambayo nimefikia mpaka nifute namba ya mtu. Naongea na marafiki zangu kawaida sana.
Hivi kwa nini mkisuka nywele ndefu lazima mzi?
Oh, fulani.
Hivi inatokana na nini hiyo?
Si ndio hizo huruka za wadada? Wewe ushakuna mwanaume yote ambaye ana rasi akafanya hivi?
Wapo.
Wanaume. Wanawake ndo tuna ni udada huo.
Ni udada.
Huwezi ukawa mwanaume kana kama ingekuwa huo, yani ndio hapo ndio ujue kwamba ni udada, kwa sababu huwezi kuona mwanaume kasuka rasi afu akafanya hivi. Boumali sijui Boumali wale wanaume wafanye hivi. Ila ni wanawake.
Una kisa gani ambacho upo kwenye klabu wakati unashindana, kuna kitu ambacho kilikukwaza afu ukatamani kukata tamaa kabisa, yani da unadai bwana
Hii wewe kitu ambacho
kilikukwaza kabisa ukasema da mimi hapa uvumilivu utanishinda hapa, hata niza mwenyewe nitaweka pembeni.
Sasa nikwambie ndugu yangu, mimi kukata tamaa sipendi na wala sitaki. Yaani huwa naenda kama namwamini Mungu kwamba watanivusha sehemu fulani. Yaani mimi ni mtu ambaye aga nakuwaga na imani. Sasa niwaambieni, imani kwa kweli, nyinyi imani ni kitu kikubwa sana. Kuna mashindano kipindi unajua kabisa kama kipindi kile ambacho ndo nimebaki peke yangu. Yaani kwa nishajua kabisa. Japo wengi kwa sababu mdada ataenda kwa sababu ni mdada atapita. Ila kuna kipindi nilikuwa na stress kabisa, yani unawaza ukiangalia waliobakia nao wote marijendi. Yaani wote wanaweza, unakaa nao hivi unamsikia, kwa sababu kwa tunakaa vyumbani unamsikia kuna mtu kuliko anafanya lieso. Piga lieso, anapiga lieso. Ukiingia kwa huko labda kwa kina Leonardo unakuta anapiga lieso. Kina Saidi Saidi, kina nani, kina Ndalo, unakuta anapiga lieso kichizi. Alafu mdomo utakupiga lieso. Unasema natoboa. Upo kwenye gari mnapelekwa, mnatoka hotelini sasa mnaenda kwenye mashindano. Tunaingia kule wapi kwenye mashindano kule. Upo kwenye gari wenzako wanapiga story kama vile ni kwenye shindano. Wewe umenyamaza tu. Yaani mimi nilikuwa nanyamaza sasa, Mungu wangu wewe. Si niongee tu ya mwisho kuongea na marafiki zangu hapa hivi au basi ngoja ninyamaze. Ukifika kule sasa kitu ambacho nilikuwa naogopa mimi nikisikia mtu amepanda kule. Afu kakiwasha, wewe mimi unanipoteza. Dakika mbili naisha. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema naenda kwa sababu najua nachokifanya na natamani kinifikishe sehemu fulani. Kwa nadhani ile imani yangu na ile spirit yangu ndio ikaenda, lakini ukata tamaa. Mwiko kwanza, sio ukakata tamaa yoyote yule mtu.
Wewe kuna stand up mmoja ushawahi kusimama afu kila ukichekesha unaona watu hawacheki.
Hey, ipo. Kwani finali ilikuwaje? Finali na ndo show yangu ya kwanza ambayo mimi ilinitoa kwenye reli. We nilirudi hotelini niliumwa.
We.
Mimi ile show ya kwa sababu Leonardo alivyopanda aliacha audience iko hapa. Yaani audience na bado nafikiria yeye da mshikaji noma. We mimi nilivyorudi hoteli nilivyokuja kuingia sasa mara ya pili na wa mwisho round ya pili tunaenda watano. Kwa hiyo mimi ndio kwa mwisho kuperform. Shimo alochimba Leonardo ilikuwa ni refu. Yaani kwa sola dunia ya saba ili mbali. Kwa hiyo naingia mimi watu bado wanamdefine Leonardo. Mimi namaliza ndo watu wanataka kunisikiliza. Mimi ndo sasa hivi thank you. Ndo watu wanasema tumsikie sana huyu dada anasemaje. Mimi ndo nashuka hapo. We nilivyorudi hotelini niliumwa. Kwanza sikulala kama siku mbili. Nilikuwa na wakati mgumu nyinyi. Sijajua ni kwa nini. Yaani nilichukulia kwamba bana wamenionaje yani.
Sijui.
Sijui au imekuwaje yani nadhani ile ndio ilinifanya nikave au na force. Lakini nikasema hamna bwana, kama mwanzo alinikubali mpaka nimefika hapa. Najua.
Lakini mtu ambaye nilitoka kwenye leni nirudi hotelini kwanza sikulala kesho. Nililala macho siku nilikuwa nimekaa kitandani. Ushakuonaga Wahindi wakiwa wanasali wanakaa hivi. Nilikaa hivyo hivyo.
We.
Mwenyewe nimekaa hivi sijashika simu sasa nimekaa mwenyewe kitandani hivi. Asubuhi naamka naumwa kichizi nikaenda hospitali. Yale mashindano. Lakini tunashukuru Mungu mpaka yalivyoisha. Kwa ndio show yangu mimi ya kwanza kuongea watu wanakuangalia tu. Hivyo.
Watu hawakuchekei wamenuna.
Yaani walikuwa wanamdefine aliyetoka.
Kwa mpaka unafika pale watu hawajui kama wewe umeingia.
Kama yeye na hivi mfupi sasa. Sio niona mwenyewe.
Kuona?
Nilivyoingia hapa mpaka narudi.
Hivi na Tausi nani mrefu?
Mimi na Tausi. Sasa hapo baba. Mimi na Tausi naye. Mimi na Tausi. Tufanye mimi mrefu.
Wewe mrefu.
Kwa kwani wewe nakufanyia tu mimi mrefu. Mpaka kwa wewe nakufanyia mimi mrefu.
Kwa mimi unanifanyia hivyo.
Mashindano mpaka yanaisha vile tunashukuru Mungu, lakini ndio show yangu ya kwanza ile ambayo ninanielewa, lakini tunashukuru Mungu. Zingie kwa tunapeleka hivyo.
Comedy ilikuwa na mwanamke mmoja tu kipindi kwa kina Koi wanafanya vizuri sana na alikuwa anaonyeshwaga baadhi ya station nyingine. But now tukampata msichana ambaye ni wewe kwa sasa hivi, lakini wewe msichana tuliokuwa naye zamani Mungu alimchukua, Boss Ready. Kwa hiyo wewe unaweza ukaifiti vipi nafasi tukasema ya tumempata mrisi japo kwa kiasi au kafiti mara mbili yake?
Nakumbuka kuna seti ambayo nilifika kuifanya ambayo ndio ilipeka sana mjini, ile ya wanyama. Ile watu wakawa na comment tumempata Boss Masa mpya sijui nini watu jamani mimi nataka niseme kitu kimoja. Wewe ni wewe. Sawa? Hatakuja mwingine akafanana na wewe. Wewe kikubwa utacheza kwa nafasi yako Mungu alipokupa. Yaani kama vile sijui nikwambie kitu gani. Marehemu Boss Masa alikuwa ni comedian mzuri sana. Kuanzia muonekano wake, tuni yake ya uongeaji, seti zake kama vile unavyojua za Uswahili nini, alikuwa anafurahisha watu sana. Na ni mtu ambaye nilikuwa mimi nampenda, yaani nampenda mimi mpaka leo. Yaani kuna sometimes nikapotea leo hapa. Nimekosea sehemu moja naingia kwenye akaunti yake mpaka leo ipo hai ile akaunti. Naingia, show gani alifanya kakiwasha? Alifanyaje? Ah, okay, alikuwa anafanya hivi. Itakacho tofauti na sisi kwa tunajua kwamba eti comedy ni kuchamba kwa wanawake. Ukifika chamba nini ndo comedy. Tukaambiwa comedy sio hivyo. Alafu comedy pia ni maisha yetu halisi. Comedy ni maisha. Kuna kitu kinatokea kinakuchekesha, unaweza kukiandikia labda na kuimagine kama labda wanyama wangekuwa wanafanya nini hivyo. Marehemu Boss Masa alikuwa ni comedian mzuri sana na alikuwa anacheza kwa nafasi yake na ndio maana watu wakawa wanampenda. Kwa hiyo na alikuwa ni msichana pekee ambaye ni comedian mzuri. Umeona?
We.
Kwa baada ya kuondoka Masa basi, na ni mtu ambaye aliinspire wengi, hata mimi, yani mimi mpaka leo kesho Boss Masa ndo mtu alinifanya kwamba ni kwa sababu niliona kwamba naweza, alafu nikapenda kwamba mimi nikasema nataka niwe kama Masa. Kwa hiyo baada ya Masa kuondoka ndio hivyo tukatafuta tafuta wengine tukaja. Kwa na sisi tutacheza kwa nafasi yetu. Watatupenda kulingana na kitu ambacho tunakifanya kwa muda huo. Na mimi labda siku imetokea Mwenyezi Mungu akasema haya wewe tayari na ndo nataka nikuite, nikaitika kweli.
Unakuita wapi?
Huko huko anakoita watu.
Kumbe Mungu anaita.
Huwa anaita, akikuita
Anaitaje kwa sauti gani?
Ndio maana kajificha. Sauti yake hatuijui.
Hilo unaisikia wewe.
Ukiwa unaitwa, siku unakufa unasikia sauti.
Kumbe unakufa, unasikia Mungu anaita. Sasa sikuelewa anaita vipi.
Akikuita huko panapo majaliwa, ukaenda, atakuja mtu mwingine nyuma na hata kupona kitu chake cha kuwafanya watu wampende. Kwa hiyo mtu anabakia kuwa gani yeye peke yake. Yes.
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.